Mtume anasema man khafa ala nafsihi nisyana falyukthiri salata alayya, anayechelea gonjwa la kusahau sahau, moja katika kafara, moja katika tiba, azidishe sana kunitakia rahma mimi, anasema Mtume Muhammad. Ukimswalia sana Mtume Muhammad, hili nalo ni tatizo, tanhalu bihi luqad wa tanfariju bihi lkurab. Na ndiyo maana halisi kwa upana wake ya aya 107 Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ni mkombozi katika kila nyanja. Mwanachuoni Abu Saad Al-Imam Muhammad ibn al-Huthaymi ibn Muhammad as-Sulami, baada ya tafiti ndefu alitoka na mistari mingi sana. Chukua machache katika haya. Amma salatu ala nabii fasiratun mardiyatun tumha biha al-athamu biha yanalu al-mar'u azza shafa'atin wa yubna biha al-i'zazu wal-ikram. Kun lis-salati ala nabii mulazima fasalatuhu laka junnatun wa salamu.
Bwana bwana mdogo wangu sallallahu alaihi. Karibu sana.
Anasema al-Imam kwamba swala ya Bwana Mtume Muhammad ni mwenendo, ni utamaduni ulioridhiwa, hauna wasiwasi. Akusema yeye hakupita kule bihi, kasema biha, na ndiyo bihi. Ikiwa biha ndiyo bihi. Kwa kutumia swala za Mtume Muhammad madhambi hufutwa, tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab, lakini pia watunalu bihi raghaib, mipango inatimia kwa kumtumia Mtume Muhammad. Akaendelea mbele akasema, kwa kutumia sala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu atapata yale maombezi matukufu, ash-shafa'atul uzma. Lakini kwa sala ya Mtume utukufu na heshima zinatengenezwa kwa sala ya Mtume peke yake, inatosha. Mwisho akasema kuwa katika suala zima la kumswalia Mtume Muhammad ni mwenye kushikamana nalo. Kulli salati ala nabii mulaziman. Kwa nini? Fasalatuhu laka junnatun wa salamun. Swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwako yatosha kuwa kinga, yatosha kuwa hirzi, yatosha kuwa zinguo, lakini ndiyo amani. Majungu, fitna kazini, vibaruani, majumbani, amani na ufumbuzi ni kumshika Mtume Muhammad. Hatumuombi mtume kama mtume, hii ni wasila, salatu ala nabii. Nikae chini maneno yangu nikinukulu hadithi ya Ubay ibn Ka'b ndefu sana, ambayo tumezoea kusema hadithi hii wa sahahahu al-Albani. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani kasema hadithi hii ni sahihi. Ndiyo maneno yangu ya kukaa chini. Ubay ibn Ka'b baada ya kutoka huko nyuma mbali kabisa alisema, ya Rasulallah, inni ukthiru salata alayka fakam aj'alu laka min salati.
Mimi ni mwanachama mzuri wa kukuswalia sana Mtume na kuswalia sana. Ni kwa kiwango gani? Ni kwa saizi gani niwe na kuswalia? Alisema arrubu, robo ya muda wangu, robo ya maisha yangu niwe na kuswalia. Mtume alimwambia mashiita fa inzita fa huwa khair, fanya uwezavyo, lakini kama utazidisha zaidi ya robo itakuwa vyema zaidi kwako. Ubay akamwambia tena Mtume Muhammad, athuluthu. Mtume akamwambia mashiita fa inzita fa huwa khair, uwezavyo, kama utafanya zaidi ya theluthi ya maisha yako itakuwa vyema zaidi. Ubay akasema athuluthani, je, nifanye theluthi mbili ya maisha yangu mimi ninakuswalia wewe? Mtume akamwambia mashiita fa inzita fa huwa khair, fanya uwezavyo, kama utaweza kufanya zaidi ya theluthi mbili ni vyema zaidi kwako. Akamwambia anisfu ya Rasulallah, akamwambia mashiita fa inzita fa huwa khair. Mwisho alisemaje Ubay? Idhan aj'alu salati laka kullaha ya Rasulallah. Kwa lugha nyepesi, muda wangu wote mimi nitakuwa nakuswalia wewe, asubuhi, mchana na jioni. Nini alimwambia Mtume Muhammad? Mtume alimwambia Ubay, idhan tukfa hammaka wa yughfaru dhanbuka wa yuqdha dainuka. Ukidumu kuniswalia sana kwa muda mwingi unaotumia, tukfa hammak, zongo, majanga, mipango itafyatuka. Tukfa hammaka, mafuulu hiyo na ibu faili kajificha ndani, tukfa anta hammaka. Lakini wayuqdha dainuka wayughfaru dhambuka, na dhambi zako zitasamehewa. Wayuqdha dainuka, majazi mursal, alaka ni sababi, lakini kupitia sala ya Mtume itakuwa ndiyo sababu ya kupata mipango ya kulipa madeni. Ndugu zangu Waislamu, tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqdha bihi al-hawaij. Ukiona unamswalia sana Mtume lakini bado ulionayo yako vile vile, jikague. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.